Maajabu ya dunia na Tanzania kuna maajabu mengine. Yaani kata ya Kipili unapofanya mkutano mimi, ukigeuka likipiga wimbi kubwa, maji yanakuja kunigusa mpaka mimi, lakini wananchi hawana maji ya kutumia. Wanankansi wameniagiza Mheshimiwa Waziri. Wananchi wanasema Wankansi wako tayari kuanza leo kuchimba mtaro wenyewe kwa mikono mpaka Kilando. Pamoja na kwamba kuna miradi ambayo inaendelea kwenye wilaya ya Nkasi. Tuna mradi wa Kabwe ambao umeshakamilika wa bilioni 1.7. Tuna mradi wa Isale ambao ni kichefuchefu mpaka leo. Leo ni mara ya tano nazungumza, wa bilioni 5.5. Tuna mradi wa Katongolo wa milioni 349. Tuna mradi wa Namanyere wa bilioni 1.9 ambao na wewe umekuja kulipa hiyo fedha mwezi Disemba mwaka jana. Kwa nini nasema fedha nyingi zinapotea? Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hii miradi inayozungumza bado haiwezi kumaliza changamoto ya maji hata robo kwa changamoto iliyopo kwa wilaya ya Nkasi. Kwa nini fedha nyingi inatumika kwenda kutafuta vyanzo wakati chanzo kipo? Na ni tatizo kubwa kwenye wizara hii ya maji. Fedha inayotengwa ni jambo moja, fedha inayokwenda ni jambo jingine, lakini miradi ambayo inakwenda kuanzishwa na kukamilika ni jambo jingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushauri Mheshimiwa Waziri, pamoja na wataalamu wako walioenda darasani, ni vizuri wanapokwenda kutafuta vyanzo, jambo hili likawa ni shirikishi kwa watu wa eneo husika. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimezungumza mara kadhaa hapa kwamba mkoa wa Rukwa sisi kipaumbele chetu hatuhitaji maneno mengine, tunahitaji maji kutoka ziwa Tanganyika. Hili jambo Mheshimiwa Mwenyekiti linahitaji muujiza gani? Linahitaji usubutu wa viongozi mliopo madarakani. Kama kutoka Kilando kuja Namanyere ambako kuna kata tano ni kilomita 64. Hesabu walizopiga kugawanya tu pale maji kuyatoa pale ni kama bilioni 70 mpaka 100. Mheshimiwa Waziri, hizi fedha zote ambazo mmekuwa mnatenga, kama kweli jambo ni kusubutu tu, kwa nini mmeshindwa kutoa maji ziwa Tanganyika? Mnazidi kupoteza fedha kutafuta vyanzo wakati chanzo kipo. Inawezekana hiki ulichokiandika hapa kwamba mnakwenda kutumia maziwa makuu, lakini nikiona bajeti yako uliyopewa napata changamoto na utekelezaji wa hiki ambacho unakizungumza. Bajeti ni ndogo sana na hamuwezi kutumia maziwa makuu kwa hii bajeti iliyopo. Niombe serikali, kama kauli mbiu ya rais wetu akiwa makamu wa rais ni kumtua mama ndoo kichwani, tuende nayo kwa vitendo, kwa kuipa wizara ya maji kipaumbele kwa kwenda kutatua changamoto za maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wanankansi wameniagiza Mheshimiwa Waziri, kama unafikiri ni gharama kubwa kwenda kuchukua yale maji, kwa kuwa chanzo kipo, ina maana tumeshaepusha tayari fedha kutafuta chanzo. Tunazungumzia tu habari ya kutriti maji na kuyapeleka kwa wananchi. Wananchi wanasema Wankansi wako tayari kuanza leo kuchimba mtaro wenyewe kwa mikono mpaka Kilando. Naomba na wewe kama mtoto ambaye unajua maumivu anayopitia mwanamke, hii lugha ni ngumu sana, nimeona na mimi nikufikishie Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini najiuliza, mbona kuna maeneo yana miradi ambayo bilioni 600, bilioni 500? Rukwa tuna bahati mbaya gani? Hiyo bilioni 100 au 70. Leo tunazungumza habari ya maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wa kata ya Kipundu, Mheshimiwa Waziri, walikusimamisha pale ulivyokuja. Wananchi wa kata ya Namanyere, wananchi wa kata ya Isunta, kata ya Nkomolo, kata ya Mtenga. Yaani unashangaa. Na mimi niseme katika maajabu ya dunia na Tanzania kuna maajabu mengine. Yaani kata ya Kipili unapofanya mkutano mimi, ukigeuka likipiga wimbi kubwa, maji yanakuja kunigusa mpaka mimi, lakini wananchi hawana maji ya kutumia. Tunahitaji nini Mheshimiwa Waziri? Mungu ametupa maji. Kilichokosekana ni usubutu wa viongozi mliopo.